Matatizo yaliyopo maeneo haya mengine, Muislamu thabiti utamtafuta, Muislamu thabiti utamtafuta, kwa sababu Muislamu thabiti ni mtu ambaye kwamba amemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kisha anayatekeleza yale ambayo kwamba yameamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na anakatazika na makatazo yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Huyu ndio Muislamu thabiti aliyokamilika. Iweje Muislamu anasema mimi ni Ali, mimi ni Salimu? Iweje Muislamu anasema mimi ni Fatuma, mimi ni Aisha, kisha Aisha huyu aende akaolewe na Johni, kisha Ali huyu aende akaowe nani?
Catherine.
Catherine huko, na ako naye nyumbani, alafu huku msikitini anakuja anaswali na wanazaa na wanaendelea kuzaa. Je, pana vizazi ambao vinazaliwa vya Kiislamu hapa ndani vipo kweli? Hapa hakuna, hapa hakuna vizazi. Tusiwe na tamaa Waislamu kwamba kuna vizazi hapa. Tuko hapa nasubiria nione mtu ambaye kwamba anakuja hapa kutafuta nini? Ni kusema ustadhi, nimekuja nataka kuozeshwa. Muda mrefu sana sijaona mtu, pamoja na dawa yote tunayoitembeza, kwa sababu watu kwanza wako kwenye mila kali sana ambayo kwamba imeshika. Kitu kingine, watu wa Kristo nao wamekaba kikweli kweli. Mtu mmoja kupeleka juhudi yako ni kazi ngumu, inastahili askari wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muwe wengi kuchangia hii ndio muweze kutoboa. Tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa pale Maka mara ya kwanza, jeshi la makafiri lilipokuwa kubwa, ameshindwa mtume kuweza kuimiliki Maka. Tuangalieni mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomletea hijra ya kuenda Madina, ndio akapata jeshi kubwa kule, lile jeshi likaja kukomboa Maka. Lakini yeye wakati ule alikuwa pale na lile jeshi ambalo alikuwa nalo ni kidogo, haliwezani, halikuweza. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama tunatangaza hii dawa, ni lazima tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyofanya hii dawa. Wakati tukikuta kwamba shida iko pale, ni lazima tuongezeke, tuongezeke, tuwe wengi, makundi yawe mengi, tena ya mara kwa mara, ndio hii hali inaweza ikabadilika. Lakini kama itakuwa sisi Waislamu tumekaa kule tunasema tumepeleka, kuna ustadhi yuko pale, ustadhi mmoja na mji namna vile ulivyo, uangalie saa ngapi, na hao Makristo ni wengi, mapasta ni wengi ambao kwamba wamejazana, tena wanaingia mlango hadi mlango kwenda kukoroga watu akili zao. Kwa hiyo ndugu zangu, huku maeneo haya mambo na ndoa, hakuna ndoa, hamna ndoa kabisa. Kwa hiyo tusitarajie kwamba mahali pakikosekana ndoa, maana ndoa ni miongoni mwa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio sheria ambazo amepewa Muislamu. Ikiwa ndoa imekosekana, tusitarajie kwamba hapo ndani kuna vizazi vizuri vizuri vya dini ya Kiislamu vitakavyokuja. Tusitarajie hapo, hakuna. Ni lazima kwanza iwe inapatikana ndoa. Hii ndoa ndio ambayo kwamba itajenga mujtama mzuri katika dini ya Kiislamu, kuanzia sisi tuliotangulia mpaka vizazi vitakavyokuja, vitakuja vizuri na mwongozo. Na haya yote yasingekuwa, ni lazima hawa watu waweze kuelimishwa, waweze kuelimishwa. Kuelimishwa ni njia gani?
Kujengwa imani.
Kujengwa imani ya kutosha, hawa watu waelewe kile ambacho kwamba wanachokifanya charidhiwa na Mungu ama Mungu akiridhii. Je, kama nyinyi matajiri mumekaa mko Mombasa, hamwezi kudhamini watu kama hawa waifanye kazi kama hii? Ni lipi ambalo kwamba matarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtashtakiwa ndugu zangu Waislamu, mtashtakiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yayaona yote mnayoyatenda kinyume. Kwa hivyo hizi hali ni hali ambazo kwamba tunawaomba tafadhalini muweze kukaa mikao na kuangazia masala kama haya na kujaribu kutembea nyinyi wenyewe kuja kujionea, sio kungoja umekaa Mombasa watakusikiza habari, niletee klipu, sijui fanya nini. Tembea, tembea, tembea ndugu Muislamu. Ikiwa wewe ni Muislamu kweli, tembea. Tuangalie hudihudi tu, mwangalieni hudihudi peke yake, mnyama tena mndege, hayawani, aweze kwenda kuona eneo ambalo liko na shida na atembee kwenda kumwambia Nabii Allah Suleimani kwamba leo shekhe, umepanga kwamba mimi ni mhalifu, wataka unichinja, maana ni mhalifu mimi, lakini ngojea nikupe habari iliyoendelea ndio kwenda kuishuhudia. Na alipoelezwa Nabii Allah Suleimani pale pale imekuwa hukumu ya kumpatia hudihudi imeshinda kulile neno tu moja alilomwambia kwamba kuna watu huku wanaabudu Allah asiyekuwa huyu unayemwabudu wewe na watu wako. Na Suleiman akafanya juhudi kuhakikisha kwamba eneo kama lile ni vipi.
Vipi wewe una kazi gani wewe? Wewe utajiri huu uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni ipi kazi unayoifanya wewe kisha unasema unataka janna? Hii janna hii unaotaka kuingia hii bure hii ni ipi hii? Ulale uamke ukaswali, unapigwa na feni na kila kitu, choo iko hapo, kila kitu, gari lako liko pale nje, ukimaliza unatoka umeingia, unarudi kule nyumbani ukapumzike, hakuna wasiwasi wowote, kisha unataka kuingia janna ipi?
Hata viatu ya beberu.
Ipi janna hii ndugu yangu Muislamu? Mtume anasema ala inna silata Allahi ghali, anawaambia maswahaba, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Maswahaba wanamuuliza wama silata Allahi ya Rasulullah, ni nini bidhaa hii ya Mwenyezi Mungu unayoitaja hii? Mtume anawaambia silata Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Bidhaa ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ghali ni pepo, kuipata kwake si rahisi. Wenzetu wamekatwa vichwa, wameumia wenzetu juu ya kuitangaza dini hii wakati ambao inaingia upya. Je, sisi leo tushawekewa, wenzetu washakufa tayari, imetangaa. Vipi sisi tusimamie tu, tusimamie peke yake? Wale wenzetu wameisimamisha kule mwanzo, wakati ambao kuna shida, watu wamekatwa mapanga. Wewe sasa hakuna kukatwa panga, ni kile chako tu ukitoe, na wengine waenda akazungumze hapo hapo, imekushinda. Kisha wataka na wewe uingie peponi ulingana na Saidina Ali. Lini Sheikh utaingia? Kwa hivyo tunalowaambia Mwenyezi Mungu inshallah awabariki na kile ambacho kwamba amewapatia, na Mwenyezi Mungu awatie imani katika roho zenu kutekeleza masala kama haya, maana sote tunaomba Mwenyezi Mungu akatupe janna, ndio malengo. Hata haya maneno ambayo tunawaambia sio kuwa tunawatukana, hatuwatukani, tunawaambia ule ukweli wa maneno. Ndugu zangu, kwa haya machache hatutaki tuwe na mengi zaidi. Zaidi tunawaomba mjaribu kuitembelea hii misikiti, mjaribu kuitembelea hii misikiti na kutembea maeneo na kuona hali zinavyoendelea, ili mkiziona hali kama zile, inshallah Mwenyezi Mungu katika roho zenu ataweka ile imani ya kwamba kwa nini dini yetu inaharibiwa mpaka imefikia mahala kama hapa. Mwenyezi Mungu atawageuza zile roho, zitakuwa na hali nyingine ambayo kwamba sio hiyo ambayo kwamba inayoendelea kwa sasa. Kwa hivyo inshallah mpaka hapa, assalamu alaikum wala minkum.
Wa alaikum salam. Naam, nafikiri mmemuona aliongea ni ustadhi kutoka Tana River, kaacha familia yake Tana River, kaja Duruma ndani na majonzi yote ambayo ameyapata na shida zote ambazo amezipata. Wako wapi wasimamizi wa dini, mashehe, maulamaa, mamufti wa Kenya, hususan katika jiji la Mombasa? Wako wapi ambao hawezi kutembelea hawa watu wakubwa kama alivyokuwa akitembelea Saidina Abubakar? Ndugu zangu Waislamu, tunajua hii klipu mkiipata, kuna watu tofauti tofauti watakaoipata hii klipu. Kuna wengine wataichukulia watakavyoichukulia, kuna wengine wataichukulia kwa sisi tunakumbusha tu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fadhakir inna dhikra tanfaul mu'minin. Tunajua kwamba nyinyi mnajua zaidi kutuliko sisi, basi sisi tunajua kwamba nyinyi si kwamba eti hamjui, lakini tunawakumbusha. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minashaitani rajim, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Tuna imani ya kwamba sisi sote ambao tutasikia hii klipu hii tutakuwa ni miongoni mwa grupu ya waumini. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazila habibi.